Lakini vijana wengi wa Kiislamu ni wavivu wa kujifundisha jambo la dini, kwa sababu jambo la dini halina maslaha ya kidunia. Utasoma mimi ndugu ustadhi nitapata nini? Maana mtu akwambia sasa wajua kwa ajili ya kupata kazi wacha nisome, atasoma akimaliza sasa tutajua labda huyo atatafarra kwa ajili ya kusoma dini, kwamba sasa itabidi kwanza nipate kazi, sio wajua nataka kuoa. Haya, kupata kazi, kashapata mwelekeo kama ni biashara, kwamba sasa mimi nataka kuoa, wewe sasa hivi na familia, sasa unajua tena wakati wa kutafuta riziki. Sasa hiyo dini utaisoma lini? Au kuna watu mmewakodisha hao watasoma dini kwa niaba yenu? Ni nani atakuja kuihami hii dini? Kama sisi Waislamu wenyewe tumeitelekeza dini yetu kwa sababu hailipi. Kweli hailipi ukiangalia kwa dhahiri ya maisha ya kilimwengu, kweli hailipi, lakini haihitaji kuangaliwa hii dini, haihitaji kupatikana vijana wenye akili na maarifa kuisoma hii dini kisawasawa, ili yale yaliyojazana kule katika mambo ya kheri aliyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba yaletwe katika waqi, katika hali halisi na maisha yetu kila siku. Hivi mnadhani katika miji ni walimu wangapi wanaweza kutosheleza kuwafundisha watu yale yaliyo kwenye vitabu? Ni nani atalifanya jambo hili? Sasa panapotokea upotoshaji utakuta athari yake inakuwa kubwa, kwa sababu ujinga ni mkubwa. Upotoshaji unapata nguvu na kuenea kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wahanga na wale ambao wanapelekewa ni wengi sana, hawana nguvu ya kuweza kujihami dhidi ya ule upotoshaji unaokuja, ima wa kiitikadi au mwingineo, kwa sababu vichwa vitupu vishavurugwa, haviko sawa, havina kinga madhubuti ya kuweza kujihami na upotoshaji huu. Watu hawajali, wanataka mkato tu hivi. Kwa hiyo njia ya as-salaf as-salih ndiyo njia ya haki, lakini sasa yatakiwa isomwe, tuijue, ila kila anayesimama kuzungumza tujua, je, huyu anazungumza kwa misingi ya as-salaf as-salih? Tayib, pengine anaweza kala tafsiri aya moja, aya mbili au milango fulani amewafiki, lakini milango hii hajawafiki, yuko kinyume kabisa na njia ya salaf. Mifano iko mingi, na ndio maana tukaweka mtiririko wa mihadhara hii. Baada hii ma hiya salafia wa man hum salaf, watakuja mashekhe wengine watakuja kuelezea nafasi ya maulama katika dini, kwa sababu kuna watu wameukhalifu msingi huu wa maulama. Dini inatueleza vipi kuhusu maulama na maulama ni kina nani? Kuna watu wamekhalifu katika hili,